Nisaidie mahali leo nitolee mgonjwa hospitali pale walai. Ndio tukitoka huko hospitali tutajua vile hizo madawa zilienda.
Sasa hiyo unaona huyo sasa, unaona huyo Bene, mimi simuamini, simuamini kabisa. Bene simuamini. So nilikuwa nataka unishughulikie, shughulikie nijue movement za huyu Bene. Nikishajua hiyo, wewe shughulika.
Za Mbena sasa unasema Mbena si ndio arifu yangu walai.
Ukishughulika, kukua rifi yako haimaanishi unamjua kila kitu.
Sasa amekuwa ni andui tena.
Sijasema ni adui. Kuna mahali umesikia nikisema ni adui?
Hapana.
Nataka unichunguzie, kuna kitu nataka. Sasa unaona mtu mwenye anakujua,
Nichunguze nini sasa? Niambie namba moja.
nichunguzie ya kwanza kama kuna uhusiano. Juu hata mimi nashuku kuna venye namuona, kuna wakati nilimuona na bibi yako na hukukuwa. Sikiza nikwambie, mi ni mtu mzima, nikikwambia nimeona kitu nimeona.
Ai, ah.
Kwani sijui watu wenye wanakaa kupendana. Huyo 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 arifu wako anataka bibi yako,
Unajua sana sana siku hizi unakaa na bibi yangu walai.
na si hata simu yake nashinda naona anampigia pigia.
Sasa hizo ni gani tena?
Wewe fanya uchunguzi, utakuja kurealize. Ukifanya uchunguzi yako utarealize hii kitu nakwambia ni kama anamuangalia na macho ingine.
Sasa itakuwa aje sasa?
Sasa we angali, unajua mwanamke akishaanza usherati ama akishaanza kuona mwanaume mwingine anaweza kakusaliti anytime. Na ninakwambia na ni kitu nimeona. Unaona huyu arifu wako na huyu bibi yako, chunguza, utakuja kuniambia.
Sasa nikuulize, si wewe ndio nitolee sasa mimi nichunguze akiwa nje.
Sasa unaona huyo msichana kwanza, hata kuna mapicha nitakutumia wakiwa pamoja, uangalie hivi kama kuna kitu iko katikati yao
Walai, haki ya Mungu nakupenda, ukinifanyia hiyo kazi walai nakupenda mimi walai.
ama hakuna. Mi sikuangi na roho mbaya, naweza nikakufanyia.
Walai mimi nakupenda walai.
Mi si roho mbaya hata kidogo. Hiyo ni kitu inasaidia ndoa yako, hiyo nitakufanyia.
Ai. Walai ukinifanyia kama walikuwa kwa ngono ama walikuwa wapi tena?
Hao watu waangalie, jua watu pia nafikiria kuna kitu wanafanya kinyume chako. So ukichunguza vizuri na upate, utaniambia.
Eh. Sasa randa ni gani hapo sasa?
Rada yenye iko hapo ni kwamba
Sambe Bena sasa amekuwa sasa ni yaani anakunya kinyume.
Bena na waifu wako wako na affair
Anajua sasa yeye ndio nimemwacha na bibi yangu wapi? Kwa hospitali.
na wako na affair. Na kwa nini unafikiria yeye sasa yeye ndiye anakubali kubaki na bibi yako hospitali? Huyo bibi ni wenu, bibi yako
Walai naweza ua mtu walai.
unamuua ya nini? Unamuua ya nini? Usikimbiliange kuua mtu mwenye rafiki yako, badala ya kuua. Sasa nimekuambia niko na biashara ya hospital, unajua tuko na biashara ya food.
Na nimekuambia hiyo kitu tutengeneze.
So hata saa hii venye umewaacha hospitalini, usifikirie eti ni kwa ajili ya kukupenda wewe au watu wako na uhusiano. Nimewaangalia,
Sasa huu Bena huyu Bena sasa yeye mwenyewe.
nimewaangalia. Bena ako na affair na bibi yako.
Walai, walai, walai mtu anaweza kupiga kiduki moja Mungu moja.
Kwanza ungeona, wachana, hata kama ni bare, wachana nazo.
Ai, ai, mimi walai mimi sichezangi.
Hebu nikuulize, hata kama mimi ndio sijui mapenzi, hata kama mimi ndio niko na kitambi sijui mapenzi.
Lakini madhe uliweza ile siku, walai uliweza ile siku walai.
Wacha, wacha tu kwanza hiyo siku kwanza tuwachane nayo.
Walai uliweza.
Ile ni kisu nimeona hivi na macho yangu, bibi yako na Bene wakipenda kiss, nimeona hivi na macho yangu, na mimi siwezi penda eti mnifanyie kazi na nikuje nisikie mnauana na huko nje.
Ha? Eh? Eh? Eh?
Afadhali nikuambie.
Sasa
Unaona huyo Bene,
huyu Mbene
si venye unafikiria huyo, maana ako na uhusiano na bibi yako. Hata saa hii, hata venye amempeleka hospitali utapata tu anamshikashika sehemu zenye hazifai, na hata ukirudi hospitali utapata tu ni hivyo.
ai.
So wewe nifanyie biashara vizuri.
Hata akili yangu haiko walai.
So nitafute mwenye akili yake iko. Kumbuka ni wewe ulinipea huyo msichana, Na ninapoteza mali yangu. Na kuna kitu nataka nikuambie bure.
Na nikuulize wale sasa wanakisiana kisi wapi?
Ngoja kwanza, nataka kukuambia kitu bure leo. Unaona hizi vitu zote zinafanyikanga, ikuwe ni madawa za kulevya, ikuwe ni nini, usifikiriange gava haijui. Government inajua inafanyika. So hata hiyo mzigo yangu ikipotea, usifikirie hawajui. So usifikirie ni kitu yenye hata hiyo mzigo ikipotea wanaifahamu vizuri sana, juu si mimi peke yangu nafanya hii biashara hapa Kenya. So hiyo biashara ni mali kwenu, mnaweza ona si halali, kwangu ni halali.
Ay, mi ni madhe hapo kwa foreskin. Mi kwa demu wewe ita beni akuje afanye nini? Akuje angalia mambo ya hilo clito.
Wewe nitafutie hiyo, ni kazi mtagawana na Bene.
Mimi nipatie wanaume.
So wewe ukitafuta hiyo ya foreskin, Bene atafute ya clitoris. Na hiyo mgawane hiyo kazi.
Ale itanje tena.
Ha?
Inaitangwa aje?
Gani?
Huyo folo kwa Kiingereza.
Clitoris. Clit.
Clitoris.
Clitoris.
Aya, tuko hapo clitoris.
Clit. Umewahi itumia vizuri ama hiyo pia hujui kazi yake? Unaionanga tu kwa mwili ya mwanamke lakini kama hata hujui kazi ya hiyo.
Madhe haya bana hii hapa.
Hujui. Hujui hapo ndio center ya utamu kwa mwanamke, hujui. Hiyo ni kitu hujui.
Oh, na mahali na wewe tufanye kitu moja, siri moja tu.
Hiyo hujui. So,
Unieleze tu mahali zinaenda walai.
Mali zinaenda, nimekuambia is none of your business. Your business here ni venye zinapatikana.
Itakula. Acha tuunganishe na afanye hivi, ule daktari mtumia hela. Nitaunganisha kwa kijiji. Watoto watairiwa kutairiwa.
Nimekuambia nataka umri gani?
25 years.
25 years. So, daktari tunaweza sponsor hospitali yake atutafutie hawa vijana. Na nimekuambia targeted ni hawa wanatafuta kazi. Sawa.
Wale walikuwa wanatolewa tena kidneys.
Wenye wanatafuta kazi kuajiriwa. Unaona saa hii vijana wengi hawana kazi. Wanapotafuta hizi kazi za kuajiriwa ndio tunawapata hapo. Sawa.
Okay.
Mtu mwenye anatafuta kazi ni mtu mwenye ako vulnerable. Mtu mwenye anatafuta pesa ni mtu mwenye ako vulnerable. Mtu anaweza fanya anything for money. So wewe saa hii hata hii yako ukiambiwa utoe ka hiyo ka foreskin upewe nusu 10.
Maji ya
Sisemi nataka hiyo yako. Hiyo yako bado nataka initumbuize kidogo, lakini ni venye daktari yangu aliniambia nisionane na mwanaume yeyote kwa siku 7.
kwani unaendanga kwa mganga wewe?
Niende kwa mganga nikose kuenda, imekuhusu.
Wewe mganga, hiyo ndio masheria ya waganga. Nilikuwa nadhania ni daktari wa Kenyatta.
Sasa wacha nikuambie, kama huwezi enda kwa mganga, hii dunia yenye uko,
Akitumpeleka siku moja huko walai.
so kabla nikupeleke nifanyie kazi yangu vizuri.
Na kufanyia walai.
Ukishafanya kazi yangu vizuri, unaona mimi kama bado niko constable, huyo daktari yangu ndiye alinifanya nikakuwa OCPD.
Walai.
Yes.
Na nikinini hapo naweza pata job kweli walai.
Kazi utapata.
Walai unaweza nifurahia sana walai, walai mkuru walai madhi.
Kazi mtapata, lakini hizo zote kwanza hii biashara ni unaona hii ni kazi yenye iko mkononi.
Oi.
So umesema wewe unaniletea 4, unaniletea nini?
Foreskin.
Na mwenzako ataniletea nini?
Clitoris.
Lakini chenye ujue, hata ukimwambia hii bibi yako ni mtu wake, na nimejionea
Yaani ananikulia wife walai, ndio sababu amebaki hapo hospitali.
anakukulia wife. Hata huko utapata labda anashikashika matiti ya bibi yako.
Nikamwambia wacha nibaki hospitali, akaniambia hapana, kibia huko kwa mkubwa muelewane walai.
Hata saa hii najua labda ako kwa matiti ya bibi yako.
Lakini hawezi kula kwa hospitali walai.
But hapo nyuma si wanakulana. I wish ungekuwa unawaona venye wanaangaliana kwa macho.
Ay, hapana.
Hebu nichunguzie huyo kijana vizuri.
Hakuna.
Nichunguzie huyo kijana vizuri.
Ai.
Juu unaona huyo wife wako ni mtu wake.
Ai.
So nichunguzie huyo kijana juu labda hata yeye ndiye amehusika na hizi vitu kupotea. Huwezi jua. So umeona hata sahii ya yeye kutembea na mke wako ni mimi nakwambia. Nichunguzie huyo kijana. Sawa?
Wallahi nakuchunguzia na nikipata wallahi hiyo itakuwa kesi ingine.
But usiue.
Ai, mimi ai mara moja wallahi.
Usiue kwa ajili ya mwanamke.
Lakini usinidanganye.
Wanawake nakudanganyia nini? Nakudanganyia nini?
Usinidanganye.
Kwa nini nikudanganye?
Ai, hapana.
Kwa nini nikudanganye?
Bena hawezi nini, hawezi nikulia.
Hata Yesu angeambiwa ni Judas atamsaliti angesema hapana.
Hapana. Hiyo ni mambo ya Mungu, achana mambo ya Mungu bwana.
Hiyo si ya Mungu, ni ya Biblia.
Tuko biashara.
Na tuko biashara, na hiyo biashara natafuta force.
Ai, no bana, hapana.
Wewe sikiza venye nakuambia, ama ni wewe utanicontrol?
Mimi nimekasirika ati mtu anakula dem bibi yangu busu aje na ni best yangu walai.
We? Ni venye hiyo siku sikutembea na hizi simu zingine. Ningekuwa naye ningekuonyesha. Lakini si ni rafiki yako.
Yule rafiki yangu lakini mahali imefikia wacha tukae hivyo sasa. Lakini kwanza nakaa nataka kwenda kukaa na yeye walai.
Bado nawahitaji kwa kazi. Ukipatana na yeye umwambie nataka hii biashara ifanyike na ifanyike haraka. Juu kuna wenye wanataka hiyo order.
Na mimi nataka kwenda tukae chini na yeye. Nifuatilie kwa hesabu yake kama bibi yangu ana shati na yeye walai.
Fuatilia, wewe fuatilia, lakini kitu ya maana ni hiyo biashara ifanyike.
Hey.
Hiyo ndio kitu ya maana.
Asinijenge kitu walai hata kama ni nini.
Nifanyie uchunguzi ya hiyo mali yangu.
Bwana madhe walai usiniache hivyo. Wewe unajua ukweli ambayo nilikupatia hivyo kufanyia kazi na tena huko hospitali unijenga kidogo.
We? Sasa the thing is, unaona huyo bibi yako hata akitoka hapa kwangu, nilikuwa nimeshamwahidi deposit kubwa sana.
Sasa mazee jo
So nikupee pesa, nipee bibi yako pesa na mali yangu imepotea.
hiyo haijengi walai.
Aya, ya, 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 ya. Hapo mali umenifikia tena umenikumbusha mali yangu. I'm losing millions, millions.
Kama hadi ukipata milioni unasema una lose millions, ile sauti ilitoka pale. Ai, hapana.
Sauti gani?
Ile sauti ilitoka pale si ni ya mkubwa yako sijui ni nani. Ai, hapana.
Sasa tufanye hivi, kama like ukiona sijui wewe ndio unataka kunipanga, wacha nikupeleke kwa custody, ukae huko. Ukishakaa huko, yes, mi ni mtu natembea na pingu, nimeruhusiwa kukushika.
Hapana, sijasema hivyo. Mimi hapana, useme hivyo walai.
Wacha ukae kwa custody nikijua ukweli wa hii.
Mimi nishaitikia kazi yako.
Haya, nikufanyie kazi.
Mimi kazi yangu we chapa ule daktari unakumbuka ule daktari madhe. Ule daktari walai. Ule daktari anang'oanga meno, anakata ndimi na
By the way, thank you. Hapo kwa ulimi pia kuna biashara. Hapo kwa ulimi.
walai
Kwa ulimi bado kuna pesa.
huyo daktari na tena anatairi walai. Kuna time mwingine alikuwa amechukuliwa na ma DCI na akatoa 1.6 million.
Sasa unaona hizo dizi. Huyo ni mtu sasa tunaweza fanya na hii kazi. Sasa unaona hapo kwa ulimi. Ulimi. Hii. Hiyo pia iking'olewa fresh. Unajua hizi vitu ziko na sana sana tunapata za maiti. But sasa nataka kitu fresh. Hiyo ni biashara unaendanga ukiwa na tini yenye unaiweka inakuja kwetu ukiwa tayari iko fresh.
Nikuulize madhe, walai madhe, nikuulize tubonge kama sasa majaja. Sasa ile kitu iko hapa ni moja. Hiyo daktari ukimpata hivi tu umchape zake, tutasanya kusanya walai.
Sasa nataka hivi aniletee hata 50 na tulipane cash. Ananipea nikimpea.
Huyu hana shida kwa kutumia kwa M-Pesa.
Ah, pesa yangu situmangi pesa, na hiyo ni kitu yenye kwa sasa unafaa ukuwe ujue.
Anakuelewa nakuelewa ni mtu wa serikali lazima ongee hivyo.
Eh, mi ni jina kubwa.
Okay.
Yeah.
Sasa tufanye nini walai?
So wewe nifuatilie hizo biashara zangu, bado natafuta, nafuatilia, nafuatilia. Usifikirie mambo ya huyo bibi yako nimeacha hivyo.
Na madhe si wacha tufanye hivi, nipatie hata kadhao tu niende nitafutie.
Nafuatilia hiyo mali yangu. I don't do cash.
Sasa nakopa loan ni wapi walai?
I don't do cash. Kwani unafikiria mi ni mtu hata nakopa watu wakubwa wakubwa sana pesa. Mi hata ni mtu hata naweza nikakopa hadi 20 million. So,
Ndio nakwambia hivi, mimi nimekuambia nikupatia daktari tumchape pesa yake. Na hizo vitu ikiwa natoa pale na pikipiki nayo ande kwako walai.
sawa sawa. So aniletee 50.
Sawa.
50, 25 ya wanawake, 25 ya wanaume. Like in short, 25 foreskin, 25 clitoris.
Ya.
Akipata ulimi hiyo ni extra bonus. Sawa?
Wallahi ulimi nakuletea kesho.
Hiyo ulimi ni biashara. Hiyo ulimi ni biashara, sawa?
Mimi maadhi wallahi. Mimi hapana.
Umekunywa zako tena leo? Hujakunywa?
Hati leo si leo unajua leo ni siku ya ile masaa wallahi.
Sawa. Sasa we tafutana na Bene, umwambie venye nimesema. Sawa?
Sawa madhi.
So yeye akitafuta clitoris, we nitafutie.
Na wewe umejua aje Bena anataka bibi yangu?
We wacha kuniuliza maswali za ujinga.
Yaani
Nikwambie kitu nikupee na evidence.
ndio sababu amesema abaki na huku kwa hospitali walai.
Nikwambie kitu tena nikufanyie uchunguzi ya maisha yako. Sawa, nitakufanyia sana.
Wacha mimi na mimi wacha mimi niende field na mimi nitakanza kutoa bibi yangu hospitali juu wewe umekataa.
Sasa niache kazi zangu nifanye yako.
Alafu ni hiyo kazi niende kwa daktari leo siku saa 4.
Sawa sawa.
Hata anatoanga hadi mimba.
Hiyo mimba akitoa mimba hiyo tu umbilical cord. Hiyo pia inakuwa ni ya maana.
Ay, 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 ay.
Ingawa sahii market yake imerudi chini kidogo, but pia si unajua umbilical cord?
Na unajua mambo mingi baki ya Mungu maadhi wallahi.
Hii dunia huwezi toka hivyo. Nafikiria magari ngapi niko nayo hapa barabarani? Nimeajiri watu wangapi? Ni shule ngapi? Watoto wangapi wanaenda shule kwa ajili ya jina langu? Haikuji bure. Na kwanza wazazi wenye nawalipia fee wanashinda wakiniombea Mungu kila siku. Hata ukitaka mabaya yanikute, hayanipati. Sawa? Haya, tafuta mwenzako. Ama uko na jambo?
Maadhi nichape hata 200 wallahi.
Wacha nitafute au constable nikuweke pingu ama unatakaje?
Najua sasa huko nitavi. Si nilikubali kazi nikapata daktari.
So ni nini unanisumbua? Unafikiria sijui makosa zako?
Sasa maadhi nilikuambianga hizo walai za station wewe malizianga huko walai.
So kama hutaki sasa, kama unafikiria sijui makosa zako, nimejua mingi na nimekanyagia. Wewe enda ufanye kazi yako. Sawa?
Maadhi sasa huko.
Natarajia unipigie simu within 3 days uniambie hiyo ripoti ya.
Sasa nikupata hapana, ya daktari naenda usiku.
Sawa, kesho nipigie simu uniambie mambo ya huyo daktari.
Aya sawa madhe.
Haya.
Aya sawa mokoro.
Sawa sawa.
Aya.